Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin salawatullahi wa salamuhu alayhi. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa shafi'ana wa maulana Muhammad ibn Abdillah أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها من جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. وبعده، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل. Enyi ndugu zangu watukufu wa Islamu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya rahma Mtume Muhammad, na kusieni katika mizani ya adabu inayopasa kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutakuwa ni wenye kufanikiwa katika maisha yetu haya ya dunia, lakini pia tutakuwa wenye kufanikiwa na maisha ya baada ya maisha yetu haya ya akhira. Haya ya dunia maana yake na akhira tutafanikiwa. Mwenyezi Mungu ameufanya ucha Mungu uwe manufaa duniani na akhera, si akhera tu alafu duniani kukawa na dhiki, hapana. Na kasema mwenyewe, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Akuishia hapo, amesema ya ayuha nnasu taqu rabbakum, amesema ya ayuha alladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allah tabaraka wa taala anasema mtu ambaye ataamua kuachana na maasi akamcha Allah, basi Mungu atampa njia na namna ya kutokea kwenye dhiki na shida na tabu na makero yake katika dunia. Walakin amesema Allah tabaraka wa taala, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na muwe wa kweli kwenye maisha yenu, kitakacho na hata huo mwisho wa dunia ile, faidha nufikha fi sur fasaika man fi samawati wal ardi, wakati wa mwisho ambalo Israfili atapewa kazi ama amri, sasa puliza hilo parapanda na kiama kiwe. Yako matukio yatatokea, ni mambo ambayo yamo kwenye Qur'ani, walakini ni mambo ambayo yamo katika vitabu pia vya wanasayansi, wameshaelekeza kwamba vitu vimo. Basi yakitokea moja katika hayo mambo, kinachohitajika kueleweka ni kwamba sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawakumbusha waja wake, nipo mmejisahau ama nazo taratibu, rudini. Wasitamke watu maneno wakamwacha Allah tabaraka wa Taala, wasitaje watu vitu wakatajwa na watu kwenye matukio ambayo Mungu tayari kisha sema akaachwa Allah tabaraka wa Taala, watu watakuwa wameingia makosani. Allah tabaraka wa Taala anasema katika Qur'an, watara aljibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab suna Allahi alladhi atqana kulla shay Innahu khabirun bima taf'alun. Hii Qur'ani. Watara aljibala tahsabuha jamida, imetumika fi'il madhi. Tara fi'il madhi mabniyun ala fathati muqaddarati lita'adhur. Utaona milima, unaona milima, ukitazama the way Mwenyezi Mungu ameiumba milima duniani, kwa macho yako haya uliyoionea milima utaona imekaa imetuama. Tahsabuha jamida, utafikiri kama imekaa hivi imetuama milima, lakini Mungu anasema wa hiya tamurru marra sahabe, na hiyo milima ina move, inasogea, inatembea kama vile yanavyotembea mawinguni mbinguni. Ukikaa kwa makini ukatazama mawingu unaona yanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na kwa sababu ya umbali unaona tu yanasogea, usikii chochote. Walakini viumbe ambavyo viko karibu na hiyo mbingu, usogeaji wa mawingu yale kwa spidi iliyonayo na hali ya mbinguni ilivyo, yanatoa sauti kama wewe unavyoona chombo cha kawaida katika mazingira yako kikiwa kinatembea kwa spidi unakisikia na sauti, na mawingu yanatembea yana sauti, yana mvumo wa aina yake. Tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahabe, utadhani imesimama milima, lakini milima inatembea mwendo ule inayotembea yanatembea mawingu ndio mwendo inayotembea milima. Maana yake walio chini wakitazama juu wanaona mawingu yana move, lakini walio juu wakitazama chini wanaona milima inatembea. Kama ilivyo wanadamu wakitazama mbinguni wanaona nyota zinawaka, walakini viumbe vya mbinguni vikitazama ulimwenguni vinaona kuna nyota zinawaka. Majumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa watu wa mbinguni wanaona kama nyota zinawaka. Iko hivyo nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hizi ambazo watu wanazichezea, watu wanafanya mambo yao ya ajabu, lakini ni nyota zinawaka. Wa mbinguni wakitazama ardhini wanaona kuna nyota zinawaka, ni majumba haya ya Mungu. Wa hiya tamurru marra sahabi. Anasema mwenyewe Mungu katika Qur'ani, sunna Allah. Kiarabu kina sampuli kama lugha zingine. Kuna lugha za darasani, kuna lugha za mtaani wakati mwingine, lakini kuna lugha za viwandani. Sinaa ni moja katika lugha za kiinjinia. Mtu mwenye lugha ya kiinjinia ambaye pengine anamtengeneza magari au mwendesha mitambo au yoyote ambayo yuko katika sehemu ya utengenezwaji wa vitu, lugha yake na vyombo anavyotumia ni lugha tofauti na lugha ya mtaani. Allah tabaraka wa taala ametumia lugha ya kiinjinia akasema sunna Allah, scientific creation, ni ufundi wa Mwenyezi Mungu katika kuitengeneza hiyo mbingu, ama ufundi wa Mwenyezi Mungu katika kuitengeneza hiyo dunia. Umetumika ufundi wa hali ya juu, alladhi, ufundi ambao atikana kulla shay'in, Mwenyezi Mungu ametumia kutengeneza kila kitu. Vyote unavyoviona ni kwa sababu ya kuviona kwa macho, alafu usiingize fikra. Lakini chochote unachokiona katika ulimwengu huu tulionao ama mbinguni, ukitaka kufikiri utagundua kwamba kuna elimu iliyotumika ambayo haina kifani. Ndio Mungu akatumia sunna Allahi alladhi atikana kulla shay'in, ufundi wa Mwenyezi Mungu ambao ndo ameutumia kutengeneza kila kitu. Innahu khabirun bima ta'malun, hakika Mungu ana habari, anafahamu yale ambayo nyie mnafanya. Bima tafalun, ana habari nayo, hauna utakachofanya alafu utamficha Allah tabaraka wa taala, haiwezekani. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pointi ninayokusudia, siku moja tu kabla ya leo ardhi ilicheza, pakapatikana tetemeko la ardhi.
Katika maeneo ya nchi yetu ikawa taharuki, baadhi ya watu yakasemwa mengi mpaka Mungu akasahaulika, na hiyo sayansi pia watu wakaisahau. Haiko hivyo. Daktari mmoja katika maprofesa wa mambo ya kisayansi ya kilimwengu, anga pamoja na ardhi pia, Dr. Gary F. Henshaw, kwenye kitabu chake ambacho alishirikiana na profesa mwenzake ambacho kinaitwa Introduction to Cosmology. Kitabu kinaitwa Introduction to Cosmology. Wana maneno mle ndani yanazungumza yanafanana na aya za Allah tabaraka wa taala, idha rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa fakanat haba'an munbatha. Mungu anasema katika Qur'an, idha rujjatil ardu rajja, pindi ardhi itakapochezeshwa mchezesho, itakapotikiswa ardhi mtikisiko wa aina yake. Kuna tofauti ya rujat na zilzal. Maana huyo huyo Allah amesema katika Qur'an, idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha. Tofauti ya zilzal na rujat, zilzal haina control. Zilzal ni mtikisiko ambayo ikitikisika ardhi inapasuka na vilivyomo vinaharibika, na ndio Allah tabaraka wa taala akaiweka zilzali katika yaum alqiyama, kwa sababu zilzali itachezeshwa ardhi yote kwa ujumla, sio kipande fulani alafu kingine kikaachwa. Lakini rujat inachezeshwa ardhi kwenye maeneo fulani, lakini bado inachezeshwa kwa control fulani ambayo vilivyopo vitaendelea kubaki baada ya kuhisi kwamba kuna mtikisiko umepatikana. Idha rujatil ardu rajja wabusatil jibalu bassa, walakin pia itavunjwa vunjwa milima, mvunjiko vunjiko wa hali ya juu kabisa. Fakanat habaan mumbatha, na itakuwa kama vumbi lililotawanywa, kila kitu kitagongana na kingine, vitu vitaharibika, vitatoka kwenye eneo lake husika, vitu vitabadilisha motion iliyonayo, itakuwa motion nyingine. Maana yake ni kwamba kisichohitajika pahala kitapatikana, kitu kitatoka kwenye njia yake, vitu vitagongana gongana, kinapatikana kitu kinaitwa big crunch. Big crunch ndio inaelezwa katika hiyo niliyozungumza, Introduction to Cosmology cha Dr. Gary F. Henshaw, inazungumzwa mle ndani. Walakini big crunch haiwezi kufika isipokuwa kuna hatua zinafuata, zinaanzwa kwanza, ambazo ndo kama hivyo. Kuna alama ya ardhi kutikisika, kuna siku itacheza zaidi ya hapo, kuna siku itacheza zaidi ya hapo, kuna siku yatapatikana mawasiliano ya mtikisiko kati ya ardhi na mbingu by, wanasema to the due of gravity, force of gravity. Ikipatikana hapo inapatikana ile big crunch, ndio inakuja idha zulzilatil ardhu zilzalaha. Maana yake mtikisiko huo sasa haushikiki, haukamatiki. Ikifika hapo mwenye mimba atazaa, watu patashika, pataeleweka. Nini tunakusudia kwenye haya mazungumzo? Tunazungumzia watu waache maneno ambayo hayana utaalamu na maneno ambayo watu watatoka katika fikra za Allah tabaraka wa taala. Yakitokea matukio ambayo Mungu mwenyewe ameshayasema, yako mambo mengi tu. Kuna wakati hata jua litazima, kuna wakati hata jua litabadilisha mwelekeo, kuna wakati bahari itawaka moto. Yakitokea pahala matukio, Cha msingi watu kumkumbuka Allah tabaraka wa taala na sio kumkimbia, kwa sababu ni vitu tayari Mungu kishasema. Watara aljibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab suna Allahi alladhi atqana kulla shay innahu khabirun bima tafalun. Akuishia hapo. Idha rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa fakanat haba'an munbatha. Akuishia hapo. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha. Huyu Allah tabaraka wa taala. Sasa kwenye wiki linapotokea tukio kama hili, muhimu kukumbushana kwa ajili ya kuwafanya watu wapate hamasa, kuwamotivate watu warudi kwa Mungu na si vingine. Anasema Dr. Gary F. Henshaw kwenye ile Introduction to Cosmology, wakati wanaizungumzia hiyo rujatil ardu raja, matokeo yake inakuja kupatikana hiyo big crunch tulizungumza, ambayo big crunch tumesema inakuja kwa matukio madogo madogo mpaka kufikia yenyewe, haiji tu kurupu kurupu, lazima kuna ishara zinapatikana. Na kwenye American Heritage Dictionary imeelezwa big crunch kama vitu ambavyo vinasagika sagika vyenye sampuli ya kama kioo, vitu ambavyo vinabomoka bomoka pahala na vinakuwa na sauti ambayo haitathmiliki kwamba ni ya namna gani, na ndivyo itakavyokuwa itakavyofika mwishoni. Ndugu zangu, muhimu kuelewa kwamba Allah tabaraka wa taala yupo. Muhimu kuelewa kwamba Allah tabaraka wa taala haya ni maumbile kayatengeneza, yapo, na moja baada ya jingine yatafikia ili kufikia kwenye lengo lake la mwisho aliloliamua. Muhimu Allah tabaraka wa taala atupe husnul khatima, watu tufike kwenye mwisho uliokuwa mwema. Fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Wa tara al-jibala tahsabuha jamida wa hiya tamurru marra sahab. Suna Allah, suna Allah alladhi atqana kulla shay innahu khabirun bima taf'alun. Mmoja katika wasomi wakubwa wa kisayansi mwanamama anaitwa Jennifer Bergman, baada ya kusoma au kuangalia zile process zilizopitiwa na yule Dr. Gary F. Henshaw katika kitabu cha Introduction to Cosmology, akasema maneno. Jennifer Bergman akasema maneno, the universe may be doomed collapse and appear or and disappear, kwamba yawezekana ikafika wakati, manake imetumikwa universe kwa sababu ya vilivyomo vilivyokusanywa katika mbingu na ardhi, ndio ikatumika hilo neno kwenye lugha za kitaalamu. Akasema itafikia wakati ulimwengu utakuwa kama umeparalyze, lakini utapasuka na kupotea moja kwa moja. The way unaonekana hautakuwa katika sampuli hiyo, utakuwa vingine. Yamo kwenye Qur'an. Litakapopulizwa parapanda, kila kitu kitavunjika, atakuja maji yatasafisha kila kitu.
Ardhi itakuwa katika sampuli nyingine, sio hii tena. Ukiletwa unapotea, unaona umeletwa pahala sio duniani. The universe may be doomed to collapse and appear and disappear. Anasema Jennifer Bergman baada ya kusoma zile processes za Dr. Gary F. Henshaw katika Introduction to Cosmology. Tabu iko wapi? Mpaka inasema maneno watu wanajisahau. Iko wapi tabu? Mambo yapo Qur'ani, Mungu kasema na wasomi wetu washasema. Tabu iko wapi? Watu hawaelewi. Zikitokea zile prosesi za kukaribisha haya matukio makubwa, kwa sababu hiyo Big Crunch tunaambiwa katika American Heritage Dictionary kwamba ni kitu kitaanza kwa hatua maalum, lazima kuna vitu vinaanza then itakuja. Nini anasema maneno hayapo? Nini anasemwa maneno anasauliwa Mungu, wanatajwa na watu hawana hata uzani wa sisimizi pia. La ilaha illa Allah, makosa makubwa. Mungu akifanya yake akumbukwe mwenyewe basi. Then unajiangalia tu, hivi ingekuwa ndo kweli imefika leo niko katika sampuli gani, nakutana na Mungu nikiwa na uzani gani? Basi angalia hapo tu, usiwatafute wanadamu. Uko mbele ya safari, hatari zinatokea. Idha shamsu kuwirat, Mungu anasema jua lenyewe lile, achana na hii dunia. Dunia ni kitu kidogo sana kwenye jua. Jua lenyewe litapasuka. Idha shamsu kuwirat wa idha nujumu nkadarat wa idha aljibalu suyirat wa idha alisharu utilat. Yako tena hii ni juzu amma. La ilaha illa Allah. Tatizo la kutokuelewa na tatizo la kutokukaa kwenye imani ndio matokeo yake. Likikukuta tukio la kiimani unatoka nje ya mstari. Allah tuweke waja wake kwenye mstari. Akumbukwe mwenyewe mwenye maumbile yake aliyeumba mwenyewe, kishasema sunna Allah, ufundi wa hali ya juu kabisa ambao Mungu kaiumba dunia. Asingizwe mtu hapo wala kiumbe kingine, aachwe mwenyewe mwenye maumbile yake aliyeumba. Lakini tujue kwamba tunakumbushwa. Watara aljibala tahsabuha jamidan wa hiya tamurru marra sahab suna Allahi alladhi atqana kulla shay innahu khabirun bima ta'malun. Lakini kasema tena katika surati Al-Waqi'a, idha rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa fakanat haba'an munbatha wa kuntum azwaja thalatha. Allah tufunue macho ya mioyo, atuondoshe kiza katika nafsi zetu. Mara nyingi hadithi inayopenda kuinukuu ya Mtume Muhammad, huwa napenda kusema Mtume anasema mwenye akili ni yule ambaye anaifanyia research nafsi yake, amefika kwenye level gani ya uchamungu kwa Mola wake, ana yepi kayabeba ambayo hayo ataenda kukutana na Mola wake yepi. Kila mmoja ajicheki mwenyewe, ahakikishe yauma atakapokutana na Mola wake akutane naye katika ile hali ya kwamba Mwenyezi Mungu anasema ya ayatuha nafsu almutmainna irjii ila rabbiki radiyatan mardhiya, ewe nafsi iliyotuama, nafsi ambayo haikuwa na mapepe, ilitulizana, chochote kilichotokea nafsi hiyo ilikaa na Mola wake, inarejea, inaambiwa rudi kwa Mola wako, hali ya kuwa Mola wako kakuridhia, nawe umeridhia yale ambayo Mola wako anakupa. Kila mmoja atamridhia mwenzake, iwe hivyo. Usije ukakutana na Mola wako, Mola wako akuridhii wewe mja.
Kwa sababu ya kujisahau katika vitu ambavyo mwenyewe kishatoa mpaka alama zake. Allah atupe taufiki ya kuwa waja wenye kutuama nafsi zetu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallama salatan تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. برحمتك وجودك وكرمك يا الله يا أرحم